Mimi ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Nkonya Investment Company Limited ambayo ndiyo kampuni mama, ambayo niseme kampuni mama ya Julyma Printers and Designers Limited. Napenda kutumia nafasi hii kuweza kuwakaribisha wote, ndugu, jamaa, marafiki, majirani ambao tulipowaalika katika hafla hii fupi, mliweza kutenga muda wenu. MC kwa kifupi aligusia kwa nini tuko hapa, labda na mimi nirudie. Tuko hapa kwa ajili ya tukio moja kubwa niliite la kuweza kufungua kiwanda. Hichi kiwanda kitakuwa chini moja ya mradi ambao uko chini ya kampuni inaitwa Julyma Printers and Designers Limited. Julyma Printers and Designers Limited ni kampuni ambayo moja ya business line yake imejielekeza kwenye ushonaji wa nguo, uniforms pamoja na nguo za kawaida. Labda kwa kifupi tu nielezee historia ya shughuli zetu. Nimesema mimi ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Nkonya Investment Company Limited, na ndio ilikuwa kampuni yetu ya kwanza ambayo ilikuwa inashughulisha na uuzaji na usambazaji wa vifaa vya safety, safety gears. Wakati mnaingia pale, kama mliweza kuangalia kidogo pale, kuna bidhaa fulani zimewekwa pale. Mnaweza mkapata nafasi hata baadaye kama kuangalia pale mwanzoni pale kuna kameza, kuna bidhaa, kuna viatu, kuna miwani, kuna reflector, kuna mashati. Mashati kama haya hapo yenye rangi mbili hayo tumeyaweka pale. Safety gears ni vifaa vya usalama viwandani ambavyo watu huvivaa kuwalinda na hatari ya kuumia au kupata ajali kazini. Kwa tulikuwa tunafanya hiyo biashara, lakini baadaye tukaja tukapata wazo kulingana na soko letu na mahitaji ya wateja, tukapata wazo la kuwa na of course na msisitizo wa serikali. Kwa tunafahamu kwamba serikali kwa miaka 5 iliyopita ilikuwa inasisitiza kuwa na viwanda vya ndani na ikawa ina discourage kuimport vitu. Kwa sehemu kubwa product zetu tulikuwa tunaziimport kutoka nje ya nchi. Kwa tukawa na wazo kwamba tuangalie aina fulani ya kitu ambacho tunaweza tukaanza nacho kama kuzalisha wenyewe ndani na kuweza kukikuza, tuweze kukuza katika viwango ambavyo kama vile ambavyo wenzetu tunavyoimport kutoka nje ya nchi. Kwa tukaona rahisi tuanze na ushonaji, na kwa vile tulikuwa tuna soko la viwandani, tukaangalia kwa tuanze na nguo za viwandani, uniform za viwandani kama overall, overcoat, mashati ya migodini, suruali za migodini. Kwa hiyo baada ya kupata hilo wazo ndio tukaja na hii kampuni sasa ambayo yenyewe itakuwa iko specific kwenye ushonaji, na hatutaishia hapo kwenye nguo za viwandani. Lengo tutaenda kwenye ushonaji wa nguo za, mkiona hii poster hapa nimeliweka hapa, ina nguo za viwandani, ina nguo za mashuleni, uniform za shule, ina nguo za mahospitalini na huduma ya branding, kuweka logo pamoja na logo ziko za aina mbili. Kuna logo za embroidery wanaita za kudarizi, inashonewa kama una nembo yako inashonwa kwa nani. Baadaye tutashuka chini, tunaona tuna mitambo hapo chini ya kufanya hiyo kazi ya kuweka embroidery. Lakini kuna logo za screen printing, una print kwa rangi kama Muhimbili hospitali au CRDB benki au Azania benki, unakuta imeandikwa, imekuwa printed. Kwa hiyo hiyo ni huduma tutakuwa tunazitoa na vifaa tunavyo, tuko kwenye installation, nadhani wiki moja au mbili tutaanza kutoa hiyo huduma. Lakini kwenye ushonaji tumeshaanza na already tumeanza wiki iliyopita. Of course tulikuwa tunashona, tulikuwa tuna kiwanda kadogo Kijitonyama, tulikuwa tuna Cherehani kama 5, lakini sasa tuna capacity kubwa ya ushonaji, tutakuwa tuna vifaa vingi. Hapa mnavyoona pale kwa nyuma tuna cherehani kama 25, lakini baada ya mwezi mmoja tutakuwa na cherehani vingine 15 vinaingia, kwa kama 40 hivi. Capacity yetu itakuwa kubwa kidogo. Kwa kifupi, ningependa kuwakaribisha sana. Kwa hayo machache niliyoyaongea, najua tutapata nafasi tena nyingine ya kuongea mengi. Mkurugenzi wa Julyma naye ataongea na baadhi ya staff wetu wengine wataongea, mtaweza kupata picha kidogo pana ya kazi zetu ambazo tunazifanya. Lakini kwa kifupi, hiyo ndio Julyma Printers na ndio kazi zake hizo tunazofocus kwa kuanza nazo. Lakini kwa mawazo mengine atakapoibuka, tunaamini hatujafunga mawazo. Tukiona opportunity yoyote kwenye soko, tutategemea kuexpand na kufanya vitu vingine tofauti, kwa maana hii ni kampuni, haiko limited kwenye eneo moja. Labda nivunje kidogo utaratibu wa MC. Nikisimama natamani nitambulishe na watu wangu, alafu hata kama wakijitambulisha, lakini wenyewe nimewatambulisha mimi. Ningependa kuna baadhi ya wafanyakazi wa kampuni zetu wachache wako hapa, niwatambulishe. Naomba msimame. Wafanyakazi wa Nkonya Investment mliofika, wafanyakazi wa Pisgah Pinnacle Company Limited mliofika, na wafanyakazi wa Julyma mliopo. Naona kuna wengine sio wako nje. Oh, wengine wanatoka kule. Sawa, hawa ni wafanyakazi wa nao kazi. Na hapa kuna mafundi ambao ni wapya kabisa, tumekuwa nao kwa muda mfupi, mafundi wa ushonaji, na kuna wengine ambao ni watu wa marketing, na kuna wengine ambao ni maadministrator, labda watajitambulisha wenyewe, lakini nataka tu at least wasimame kwa sura muweze kuwafahamu kwamba hawa ndio wenyeji wetu pamoja na mimi katika shughuli ya leo. Labda kwa haya machache naomba niishie hapo mwenye MC, mpaka utakapotupa nafasi tena. Asanteni sana na karibuni.
Jamani, makofi kwa mkurugenzi mtendaji. Ilikuwa kidogo nishawishiwe kusema makofi kwa bwana harusi, maana kuna mtoto mmoja akasema, binti mmoja wa Nkonya amesema kwamba anko, mimi nimekuja kwenye harusi. Sasa na mimi kidogo nishawishike niseme makofi kwa bwana harusi. Lakini yote ni heri, watoto pia nao wamefurahi, wamejua kuna kitu leo hapa. Umeshaona kuna vitu kama hivi, unajua tayari kuna shamra shamra fulani.